Wadau pamoja na wanaharakati wanaoendeleza kampeni dhidi ya dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Samburu wamesema uraibu wa pombe miongoni mwa wanajamii ndicho chanzo cha ongezeko la dhuluma za kijinsia. Wakizungumza na waandishi wa habari kwenye kongamano la siku 16 za kudhibiti dhuluma hizo, wadau hao wamesema athari hiyo imeandamana na ama imewaandama zaidi ya kina mama pamoja na watoto wa kike katika jamii hiyo. Kulingana na afisa kutoka shirika la Akili Dada linalokabili visa vya dhuluma katika kaunti ya Samburu, amesema kwamba kwa sasa mambo yamebadili mkondo, kwani dhuluma za ukeketaji hazipo, ila wengi wanaandamwa na uraibu wa pombe. Mkurugenzi mkuu katika idara ya jinsia katika kaunti hiyo ya Samburu, Albert vilevile anasema kwa upande wake, amesema kama idara wamefanya mazungumzo na wazee wa jamii ili kuyasawazisha baadhi ya matukio hayo ya dhuluma za kijinsia.
Mbinu zingine na tuungane pamoja na wale walio mashinani, maana walio mashinani ndio wanakuwa affected sana, hawawezi kuamplify voices zao.
Mambo ya FGM yameenda chini. Kulingana na wazee ni kwamba kama kuna wale ambao wanafanya FGM ni wale ambao wanajificha, na wamesema kwamba eti kama watapata yeyote ambaye anaendeleza haya mambo atachukuliwa hatua kali, kwa sababu ni kinyume cha sheria. Na vile tunavyojua ni kwamba watu wa Samburu wanatii sheria. Wamesema kwamba hilo ni jambo ambalo limepitwa na wakati na ni jambo ambalo hatupaswi kuwa tunaliongelea wakati kama huu.
Gender based violence. Hiyo ni mbaya. Boma hata kuwa boma kama pizza iko kila siku. Kwa hivyo tunaomba hawa wale ambao wanafanya hiyo kitendo wasimamishe mara moja, sababu kesi ikiletwa tu hapa tutashtaki hiyo mtu mara moja, hakuna dawa nyingine sita.
Ile kitu ambayo inafanya sasa wapigane hata kwa hiyo pombe ni ile ni kama wazee wameachilia responsibilities yao. Mzee anaondoka asubuhi, ameenda tu huko kwa kijiji, amelewa, mama ndio huyo ako kwa shamba, ako na watoto labda hata wadogo kwa boma, ako na mbuzi, ako na nini. So unakuta ule mama amelemewa na hiyo kazi yote, na mzee tu ameshinda huko akiwa mlevi. So unakuta tena mzee akikuja hataki kujua ati huyu mama alifanya hii kazi yote, anakuja na fujo. So unakuta watu akikuja tu hivi wameanza vita.
Mtazamaji, kufikia